How are you? Habari yenu. Jina langu ni Kidaha. My name is Kidaha. This is Africa Nakupenda. Karibu katika channel yangu. Welcome to my YouTube channel. Subscribe for more Swahili lessons. Jina langu ni Kidaha. My name is Kidaha. Jina langu ni Kidaha. My name is Kidaha kutoka Tanzania. From Tanzania. Kutoka Tanzania. From Tanzania. Kutoka Burundi. Those people who are from Burundi, you can say kutoka Burundi, kutoka Uganda, kutoka South Africa, kutoka German, kutoka Canada. Right, depending on your location. Ninatokea Tanzania. I'm from Tanzania. Ninatokea Tanzania. I'm from Tanzania. Nina swali moja. I have one question. Nina swali moja. I have one question. Nina swali. I have a question. Nina swali. I have a question. Nina swali kwako. I have a question for you. Nina swali kwako. I have a question for you. Nahitaji ushirikiano wako. Nahitaji ushirikiano wako. Nahitaji ushirikiano wako. Nahitaji ushirikiano wako. I need your cooperation. Nahitaji ushirikiano wako. I need your cooperation. Unaelewa? Do you understand? Unaelewa? Do you understand? Ndio, naelewa. Yes, I do. Ndio, naelewa. Yes, I do. Vizuri. Good. Vizuri means good. Nilipokuwa mdogo, when I was young. Nilipokuwa mdogo, when I was young, nilizoea kucheza. I used to play. Nilizoea kucheza. I used to play. Nilizoea kucheza. I used to play. Nilizoea kucheza na rafiki yangu. I used to play with my friend. Nilizoea kucheza na rafiki yangu. I used to play with my friend. Tulicheza pamoja. We played together. Tulicheza pamoja. We played together. Tulienda shuleni pamoja. We went to school together. Tulienda shuleni pamoja. We went to school together. Tulipendana. We loved each other. Tulipendana. We loved each other. Tulikula pamoja. We ate together. Tulikula pamoja. We ate together. Tulikuwa katika darasa moja. We were in the same class. Tulikuwa katika darasa moja. We were in the same class. Tulijifunza pamoja. We learned together. Tulijifunza pamoja. We learned together. Tulijifunza pamoja. Pamoja means together.
Learn means jifunze. To learn, kujifunza. Here we learned, tulijifunza. It is in the past form, right? We learned together. Alipenda kutabasamu. Alipenda kutabasamu. My friend, I'm talking about my friend. He liked to smile. He liked to smile. Or he liked smiling. Alipenda kutabasamu. He liked to smile. That's my friend. How about your friend? Can you guys tell me about your friend? Right? Yeah, I'm just telling you about my friend. Yeah. Jina lake ni Simon. His name is Simon. Jina lake ni Simon. Her, his, not her, his. Yeah. His name is Simon. Jina lake ni Simon. Tulifanya vitu vingi. We did many things. You can also say tulifanya mambo mengi. Yeah. Instead of vitu vingi, you can say tulifanya mambo mengi. Tulifanya mambo mengi. We did many things. Tulifanya vitu vingi. Tulifanya mambo mengi. We did many things. Tulifanya vitu vingi pamoja. We did many things together. Or tulifanya mambo mengi pamoja. Tulifanya mambo mengi pamoja. We did many things together. Alipendelea kula matunda. Alipendelea kula matunda. He preferred eating fruits. That's my friend. Yeah. Alipendelea kula matunda. He preferred eating fruits. Fruits means matunda. How about food in Swahili? Food in Swahili it is chakula. Chakula means food. Alikuwa kama mimi. He was like me. Alikuwa kama mimi. He was like me. Alikuwa kama mimi. Nilichokipenda alikipenda pia. What I liked, he liked too. Nilichokipenda alikipenda pia. What I liked, he liked too. Tulipenda hisabati. We liked mathematics. Mathematics means hisabati. Tulipenda hisabati. We liked mathematics. Tulimaliza masomo yetu. Tulimaliza masomo yetu ya msingi mwaka 2009. This one is 2009. Right? 2009. We finished our primary studies in 2009. Tulimaliza masomo yetu ya msingi mwaka 2009. We finished our primary studies in 2009. When did you finish your primary studies? Tell me guys on the comment section. I need to hear from you guys. Ulimaliza mwaka gani shule ya msingi? Yeah, that was me and my friend. Yeah, we finished our primary studies in 2009. Yeah. Ulikuwa ni wakati mzuri kwetu. It was a good moment for us. Ulikuwa ni wakati mzuri kwetu.
It was a good moment for us. Mimi na rafiki yangu tuliendelea na masomo yetu. My friend and I continued with our studies. Mimi na rafiki yangu, mimi na rafiki yangu, the last sentence, tuliendelea na masomo yetu. My friend and I continued with our studies. Right? Siku moja, one day. This is the story of my friend and I. Siku moja, one day. Hii ni story story ya kwangu na rafiki yangu tulipokuwa wadogo, when we were young, right? Siku moja, one day, mimi na rafiki yangu tulienda shambani. My friend and I went to the farm. Mimi na rafiki yangu tulienda shambani. My friend and I went to the farm. Ilikuwa saa 12 asubuhi. It was at 6 o'clock in the morning, right? So for those who are struggling with telling the time in Swahili, it is really different. Yeah. So saa 12, how we tell the time in English, it is 6 o'clock in the morning. But in Swahili, you can read it as it is, right? So 12, 11 in the morning means 6 a.m., right? Saa 12. Yeah. If it is 5 a.m., it is saa 11. It is 11 there. If it is 4 a.m., so it will be saa 10, 10 in Swahili. So ilikuwa saa 12 asubuhi, saa 12 kamili asubuhi. It was at 6 o'clock in the morning, right? Ilikuwa bado ni giza. It was still dark. Ilikuwa bado ni giza. It was still dark. Tulimuona mnyama. We saw an animal. Tulimuona mnyama. We saw an animal. Mita chache mbeleni. Few meters ahead. Mita chache mbeleni. Few meters ahead. Alikuwa anatembea taratibu. It was moving or walking slowly. Alikuwa anatembea taratibu. That animal was moving slowly. Right? Alikuwa anatembea taratibu. It was moving or walking slowly. Alikuwa anatembea kama kinyonga. Alikuwa anatembea kama kinyonga. It was moving like a chameleon. Or it was walking like a chameleon. Alikuwa anatembea kama kinyonga. Kinyonga is in English chameleon. Yeah. I'm not talking about that Jose Chameleone from Uganda. You know. Yeah, my favorite artist in East Africa, though. Yeah. I like his songs like Acha Kulia, Shida za Dunia, Acha Kulia, Stop Crying, right? Acha Kulia, Chameleone. You know, my friend from Uganda. So I'm one of Jose Chameleone's fan. Tuliogopa. We were afraid. Tuliogopa. We were afraid.
Tuliacha kutembea. We stopped walking. Tuliacha kutembea. We stopped walking. Right? So this story will continue from here. So if you find this video useful or this lesson useful, please don't forget to subscribe to this channel and expect another lesson from here we ended today. So we are going to number 593. So this story will continue. Thank you guys. Have a nice night. Bye bye.